Usegere ho anze unamba mimi sindalala ha kahamba mautu gago bule. Kukala matso ni kukala, yani kukala chonjo kahiza Kristo na kutambua njira za pepo ni hizo. Unaweza kuona mtu yukuza ni dada muhenzi, lakini achinena mairi mahahu yuza za kusengenya, manya ni ibilisi yunakumala ulale. Kumbukira yuyu ni ibilisi azereha nyambo kazire kwa mautu gakukala ukale undonulwa yukuza akuhende ulale kaiza chiro. Aliko Jesu, aliko Mulungu, aliko Jesu. Unakala macho na njira za uovu. Musichana yunachira na wo mfulana unatoa zitso mara menga tosheka, lakini mulole hata upale unamulola, unalala u. Aliko Jesu, aliko Mulungu, aliko Jesu, unakwala. Aliko Jesu, unakwala. Lakini kalamacho manya kukala mimi ni makofu, zito rangu ni menga, ni manye nani vizitosha. Ela sumutwirise yuvala ngoyani beyuni. Unalala. Aliko Jesu, kala matso muhenzi. Haleluya. Aliko Jesu. Shikari ni kukala hariho pata takasaidi waro bunduki, si ndio? Tumia ila bunduki kala mnasaidiwa. Nakwambia msee abe kala na roba hiyo. Haleluya. Haleluya. Musta ni mzigo kilo kadhaa. Lakini shikala gari napanda naro. Yana naona mimi. Haleluya. Kasaidiwa. Upagawe kasaidiwa. Haleluya. Mali unamanya wakati wa wasi adui nesa komborera. Haleluya. Alipo Yesu chikala station mwenga. Zenda hao ziriheri zihiri pale gangu. Be yo ina hala bunduki manzo ina mala ina bula na irijeza manzo. Ambapo utuno. Tavira bebi akamba na rifyula bebi rahali. Lakini arijeza manzo tasikiri toto ne. Haleluya. Asigamanya huenda lakini kana vina kabira vino. Aliko Yesu. Nawe mokofu kala chonjo. Musichana wanigome kala chonjo. Usikale mtu wa kutekwa nyara chijinga jinga. Ni watu wa mogoka wanafuna mogoka. Wewe au yeni mchambro kaneno kamwenga tu udzivomboera kare. Aliko Yesu. Utuo kala unanisinya mimi utuo. Kaneno kamwenga undia chasichani u. Chasichokata dunia ni alachu, dunia ni alachu. Ana wa duniani ni alachu. Na ulachu wao warachu senjile tena kuwahukana kamare. Lakini uwe umokofu. Udhambo umokofu unavomboera kabisa. Na mala nipambire ema imara kaisa Yesu. Aliko Yesu. Aliko Mulungu. Ema imara kaisa Yesu. Maana sisi huzaidi ya ashindi. Viha vyehu vyo wanavoya kuku. Viha vyehu hatima ya bakwe ikamilika kare. Kuna mangani ashindi kare. Aliko Yesu. Yani unaenda vihani lakini unazimanyo kala umushindi kare. Ndivyo ganenavyo maandiko kaisa Warumi. Warumi 8:37 inamba sisi huwashindi kisha uzaidi ya ashindi. Ndio unavoyerwa. Wasame ha?
Manya we chikala ndahola we, lakini chikasiholere nafikiri ziloninde ndakapate lomba. Bewe kuna habari za ushindi bure, lakini unavoyerwa ube unavoyerwa kisha unaamba mimi nidzihola kare, nidzihola kare. Maana hatima ya kwehu ya ushindi yetangazwa kapili. Alikwe Yesu. Hatima ya ushindi wehu yetangazwa kapili, huwashindi na zaidi ya kushinda. Alikwe Jesu. Na mala nisome maandiko. Na usome maandiko kaiza kitabu cha Kumbukumbu la Torati muriango wa 20 fungu la kwanza mpaka rane. Kumbukumbu la Torati 20 fungu la kwanza mpaka la 4. Neno lasema hivi: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Haleluya! Neno linasemaje? Utokapo kwenda vitani, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, neno lasema usiwaogope. Yaani umetoka unaenda vitani, malengo ni kupiga vita vya kiroho, malengo ni kuwa mshindi, malengo ni baada ya vita uwe unashangilia. Na vita viko mara nyingi mpendwa, vita huja hata kazini, vita huja hata kukusumbua kazi yako. Mkubwa wako haongee vizuri kukuhusu wewe, maana sasa hali inaenda kuharibika. Haleluya!
Amen.
Huna amani tena ndugu yangu. Umeenda kazini lakini huna amani.